Tanzania inaendelea kutajwa na kutajika, na sasa hivi tunasikia Tanzania ni moja kati ya nchi 10 barani Afrika inayofanya vizuri katika uchumi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashawishika kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kufanya vizuri zaidi ya hivi ambavyo tunavyofanya hivi sasa hivi. Na kauli yangu hii naiangalia ninapofanya mlinganisho wa uwiano wa kodi na fedha zile ambazo tunazoziita za uchumi GDP. Tanzania sasa hivi tumepiga hatua kutoka asilimia makusanyo yetu au uwiano kutoka asilimia 11.8 mwaka 22/23 na kufikia sasa asilimia 12.5. Hongereni sana Mheshimiwa Mwigulu, hongereni sana serikali na ndugu yangu Kitila Mkumbo kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Sasa tukiangalia mpango wa uchumi wa miaka 5 ambao unakwenda kutamatika mwakani, tulikuwa tumeazimia tufikie uwiano wa asilimia 14 na sasa tuko 12.5. Sasa sijui serikali itakuja na mpango gani thabiti ambao utatuhakikishia kwamba yale malengo tuliyoweka ya kufikia asilimia 14 tunayafikia. Na ni ndoto yangu kuiomba serikali ije na mipango ambayo itatupeleka hadi asilimia 15, kwa sababu kwa mujibu wa Benki ya Dunia uwiano wa asilimia 15, ile ratio ya tax to GDP ya asilimia 15 itatuondolea umaskini katika nchi hii na itaukuza uchumi wetu, na hiyo inawezekana. Nasema hivi, nataka niguse jambo moja dogo sana, lakini ni kubwa unapoliangalia katika masuala mazima ya kukuza mapato ya serikali. Katika ufanyaji wa biashara, wafanyi biashara wanapolipa kodi ni kawaida wanatakiwa wafanyiwe kitu kinachoitwa tax audit. Maana yake ni kuleta uhakika kwamba TRA inapitia kodi zote zilizolipwa na mfanyabiashara yule, na hatimaye kuweza kuangalia maeneo ambayo pengine kodi haikulipwa kiukamilifu. Naomba Mheshimiwa Mwigulu unisikilize vizuri tafadhali sana. Hayo mazungumzo unisikilize vizuri, kwamba sasa hivi utaratibu wa TRA, ukishafanya biashara na ukimpelekea hesabu zako za mwaka zilizokaguliwa, yeye atakaa akusubiri mwaka wa pili haji, mwaka wa tatu haji, anakuja ukishakamilisha hesabu za miaka 3. Binadamu siku zote huwa anafanya makosa, mengine ya makusudi na mengine ya kupitiwa. Sasa wakikufanyia tax audit ya miaka 3, unaweza ukajikuta umefanya makosa mengi ambayo yana attract, yanaleta adhabu, yanaleta na interest ndani yake, kiasi kwamba deni ambalo ulikuwa ukidaiwa linakuwa kubwa na huwezi ukalihimili kama mfanyabiashara. Kuna mambo mawili yanatokea. Namba moja, unamlazimisha mfanyabiashara ambaye anataka naye kuishi azungumze na watu wa TRA. Tumeyaona wengi sisi ni wafanyabiashara humu ndani. Unapelekwa kwenye kona, lazima uzungumze, na ninaposema kuzungumza nafikiri mnanielewa. Na ili uishi lazima uzungumze, na ukizungumza angalau unapata unafuu. Sasa mimi ninachojaribu kusema hapa ni nini? Kama tunahitaji kodi za serikali na fedha za serikali ziingie serikalini kwa wakati, kuna ugumu gani kufanya tax audit ya kila mwaka? Jibu, wengine wanaweza kuambia wafanyikazi hawatoshi. Yawezekana vipi leo tukawa na maendeleo, afisa maendeleo kila kata? Tunaweza tunao watu hao, tuna afisa sijui gani, tuna afisa gani, lakini muelewe kitu kikubwa ni mkusanyaji wa kodi za serikali kwa usahihi na kwa wakati. Sasa watu hao sisi hatuna wa kutosha, ni afadhali tukajihakikishia tutafute watu wa kutosha kuhakikisha kwamba wafanyi biashara wanakuwa assessed kila mwaka na kodi zao zinalipwa kila mwaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu Zile ni fedha za serikali unaziweka. Ukimbambikizia mtu kodi na hakuridhika, ndio sababu wanakwenda kwenye mahakama. Hela za serikali zinaendelea kukaa kule, na ubaya zaidi wanaolipa vizuri ndio wanaokamuliwa sana. Sasa mimi ushauri wangu, serikali ijikite kwenda kuangalia mambo mawili. Number one, kuja na mipango ambayo kweli itakwenda kutupandishia uwezo mzuri wa kukusanya fedha za serikali kwa maana ya kodi. Lakini la pili, mlete mfumo wa kuwa na tax audit ya kila mwaka. VAT tuliizungumza sana katika mjengo huu, katika bunge hili, utaratibu wa kudai na kutoa risiti. FD machine zile za kutoa risiti zilianzishwa tangu mwaka 2010, miaka mingi sana iliyopita. Kauli ni kwamba tutoe elimu na elimu inatolewa. Sasa hii kama ingekuwa ni elimu hata ya PhD, saizi mtu akishamaliza hata PhD sijui ngapi. Si rahisi mtu kulipa kodi anavyopenda kwa sababu unachukua hela yake. Hivyo kungekuwa na mifumo ya kidijitali, tujifunze waliofanya vizuri katika VAT kuwa na mifumo mizuri ya kidijitali inayomlazimisha mtu kutoa risiti. Tuondokane na swala mpaka uombe. Kuna utaratibu upo, stock management. Nendeni mkajifunze katika nchi ambazo zinafanya vizuri katika vitu kama hivi.